Na kisa cha Israi na Miraji. Kisa hiki ni mashuhuri kwenye Qur'ani, kimetajwa katika Suratul Israi, imekuja kwa jina lake Israi, japokuwa kuna mambo mengi, lakini kiini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo siku yaweza kuwa takatifu kwa jambo fulani, kama siku ya Juma ni takatifu kwa kuwa aliumbwa Adam, lakini utakatifu wake mkubwa zaidi imekuja ni kumswaliwa Mtume. Haswaliwi Adam, aswaliwa Mtume. Yeye ndio kaunul wujud, ndiye kila kitu. Na Israi na Miraji ni kitu kilichotokea. Kuna ikhtilafu ya riwaya mbalimbali ilitokea lini. Wanazuoni wengi akiwemo na Ibn Kathiri na wengineo, ni kwamba ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab, Laila wa 27. Hii ndio riwaya yenye nguvu. Si kwamba hakuna riwaya nyingine. Kuna riwaya nyingine yasema ni mfungo 6. Kuna riwaya nyingine yasema ni kubaila alhijra, baada ya hijra tu. Muarikhina wamekataa kwamba ilikuwa ni kabla ya hijra, ni baada ya hijra. Wengi katika muarikhina wasema ni kabla ya hijra, wengine wamepeleka mpaka Ramadhani, lakini kwa namna yoyote ni kitu ambacho kwamba kikubwa sana, na mazia ya Mtume ilikuwa kubwa sana mpaka kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu akaiapia akasema, wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema, afatumarunahu ala ma yara, mwafanya shaka nyinyi kwa aloyaona, mpaka mwamdautu Mtume kwa aloyaona. Kwa hivyo katika darasa yetu leo na sisi tutatabaruk kutaja Isra na Miraji. Hatuwezi kukimaliza chote, mafundisho yake ni mengi sana. Na kwa nini ilitokea? Ilitokea baada ya Mtume kumkosa Khadija, mtu ambaye kwamba alikimliwaza ndani ya nyumba, mtu ambaye kwamba mtu wa kwanza kusilimu ni yeye, mtu ambaye kwamba alitoa mali yake yote kwa sababu ya kupromote Uislamu, na alimkosa Abu Talib. Abu Talib ni yule ambao tumemweleza kwenye tarikhi namna gani alivyokuwa na Mtume. Ametoa kila kitu chake, ameketi na Mtume katika shebi mpaka wala nyasi miaka 3, wamefanywa vikwazo. Walipokufa watu wawili, ikawa ni amul huzni, ikawa Mtume ana huzuni kubwa sana. Mtu akiwa na huzuni huliwazwa. Mtu akiwa na huzuni, ikiwa yule ni kipenzi, utamsikitikia. Kisha ikawa Mtume hana mashikwa, Akatolewa ndani ya Makka, akawa yeye ameambiwa asikanyage, atoke Maka, ende kwa nani? Ende wapi? Akatoka akaenda Taif, akaona watu wa Taif watampokea. Akifika Taif akapigwa kwa mawe, akazomwa, wakatolewa na watoto na mawe na mitanga kutiwa. Akaona la, akarudi Mtume hajui ende wapi. Akasimama ndiani, akainua mikono yake, akamwambia Mungu, Allahumma ashku ilaika dhafa quwwati, na kushtakia unyonge wa nguvu zangu, wa hawanin ala nas, mimi nimetwezwa na watu, nafanywa namna hii. Ya rabbal mustadhafin, e Mola wa wanyonge, ila man takiluni, nimtegemee nani? Nimtegemee yule adui alonitoa? Nategemea watu wa Maka au niwategemee hawa watu wa Taif, au nimtegemee yule ambaye kwamba walonitoa, alladhi malaktahu amri, nende nikapige magoti. In lam yakun alayka ghadhabun fala ubali, ikiwa wewe huna hasira na mimi, mimi sijali chochote takalokuwa. Ile dua ilikuwa kali sana mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu ikatetema, kateremshwa malaika wote wakamwendea Mtume, sema wataka vipi, fanye nini watu wa Maka na Taif wenye kutaka kukipindua kile, watu wa kuteremshwe mvua ya mawe, wenye kuletwa upepo. Malaika walikipelekwa malaika mmoja tu, in kanat illa sayhatan wahida, upigwa ukelele wakafa watu wote, mmoja tu. Lakini huku wanaletwa malaika wote kwa adhama ya Mtume. Mtume akamwambia malaika, mimi sitaki hilo, hawa watakuja kuzaa watoto wainusuru dini hii. Akawa Mtume amepata ile ruhuma yake ni kubwa sana. Mungu akampa title, akamuita Raufun Rahimun. Hakuna mtume aliyopewa title hiyo, hata Ibrahimu hakupewa hivyo. Akapewa kitu rahma, inna arsalnaka rahma, wewe ni rehma. Sasa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu huwalipa wenye kusubiri. Mtume amesubiri, amefanywa yote aliyoyafanywa, hakumwambia nataka hiki. Anketi nyumbani kwa Ummu Hani ndugu yake Saidina Ali, mara Jibrili huyu akamwambia, nimetumwa usria bia lela, leo utakwenda Israi. Ha, sijui Israi nini, utakwenda kwa Mola wako leo tayari. Sasa na kabla ya hapo aliingia vipi Maka na yeye ametolewa Maka? Alitoka mtu akiitwa Mut'im bin Adi akamtetea, akaenda akawaambia Makureshi yeye ni katika bwanyenye, akasema Muhammad yuko chini yangu mimi, mtu yoyote atakaye kumgusa Muhammad amenigusa mimi. Na yeye si Muislamu, hakusilimu. Kama kutoa watu kutoka South Africa kuwatetea watu wa Gaza. From nowhere Mut'im bin Adi amesikitika, ikaondolewa sanctions zote, akakusanya jamaa zake na marafiki zake wakauvunda ule mkataba. Mtume akaja, Kitwa juu, kwa sababu ya Mut'im bin Adi. Mwenyezi Mungu akitaka kumbadilisha mtu hubadilisha papa hivi, ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubadilu Allahu min halin ila hali. Akifika Jibrili akamtukua akamwambia twende msikitini. Kenda msikitini, kenda msikitini. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Subhana kullu ujubatin subhanallah. Subhana ni kilma cha tanzihi, cha kujitakasa Mwenyezi Mungu. Waarabu husema ni maf'ulu mutlaq, takdiruhu usabbihu subhanahu. Mwenyezi Mungu ajitakasa yeye, asema kwamba ni yeye mwenye kufanya. Baada ya subhana, jua hakuna mtu mwingine aweza kuyafanya hivi. Ikija subhana mali mbele yake, subhana alladhi khalaqa samawati wal ard, hakuna mwingine, hakuna hata mtu mmoja alisema yeye ameumba mbingu na ardhi. Subhana man biyadihi malakutu samawati wal ard. Subhana alladhi, ametakata na mawi Mwenyezi Mungu. Mtume hajasema kwamba yeye amekwenda Israi, asema nimepelekwa. Yule alompeleka angalia nguvu zake. Mtoto akikwambia mimi nimepanda Mount Kenya, utafanya shaka, mtoto hiki chaweza kupanda Mount Kenya, lakini ikiwa barabara ya nguvu utafanya wasiwasi wote, kwa sababu ya kile nguvu zake. Ikiwa wewe umesema watoka Nairobi kwa baiskeli kutoka usubuhi unaingia sasa hivi, tutakufanyia wasiwasi, baiskeli. Lakini ukinambia nakuja kwa ndege, kuna wasiwasi, ndege ina nguvu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu, sasa mwangalie Mungu aweza nini? Alisema ni Mungu, hajasema ni mtume. Subhana alladhi asra, yule alimpeleka safari ya usiku. Je, ni usiku mzima? Kwa sababu utakuja wakati Concorde zapanda papa mara moja utafika Baitul Maqdis. La, Mwenyezi Mungu asema asra biabdihi, mja wake, tena kwa kiwiliwili chake, lailan, sehemu ya usiku, si usiku wote, ni sehemu ya usiku. Min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mwenyezi Mungu angaliweza, ikiwa lengo ni apelekwe mbinguni, angalimpiga ubao tu Jibrili mpaka, lakini lengo si hilo. Hii ni rihla ya elimu, rihla ya mafundisho. Kuna vitu ni muhimu vijulikane, naye ni Baitul Maqdis, ni Baitullahi al-Haram na Madina na walipozikwa mitume na mambo yote yaliyopitika yalionekana. Kuna mafundisho mengi yataka kupatikana, ndio ikawa ni rihla kamili min almasjid ila almasjid alladhi barakna haula, ambao kwamba tulibariki pambizoni mwake zote, ni ardhi takatifu zile.
Linuriyahu min ayatina, apate kuona ile alama zetu. Kuna alama nyingi tutamuonesha, kuna alama nyingi mtaona kwenye safari hii. Innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni sami', ajua watu wasema nini, ajua watu, aona watu wayafanyayo. Na Mwenyezi Mungu mara moja kubadilisha jambo lolote. Ameona mambo yote yaliyofanywayo Gaza. Papa ametoa mfano tu, kitamake Los Angeles imekwenda papa kwisha maneno, na yawezekana makubwa zaidi yakatokea, yakatokea makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu innahu huwa samiul basir, aona, asikia. Mtume akifika pale aona mnyama ameletwa. Mnyama wenyewe aitwa Buraq, jina ambalo kwamba latokamana na albarq. Barq ni lightning, mwangaza. Spidi yake ni spidi ya mwangaza. Mwangaza spidi yake ni ndefu sana, hata uione wewe ukiacha hapa, hata uone ile spidi yenyewe, ona mwangaza umewaka tu, lakini huioni ile electricity yenyewe huioni, kwa sababu inaenda spidi sana. Na ile na yule barq pale ionapo papo wametua. Yule alipoletwa barq Buraki akamwambia Muhammad, Jibril kwanza akampasua. Watu watafanya shaka, vipi apasuliwa, ilikuwaje operesheni hii? Ni subhana. Jawabu yako ni subhana, alofanya ni Mungu. Mtu wa sasa hataona ajabu. Watu wa 20th century nyuma wataona ni ajabu, watu wa 22nd century wataona si ajabu. Watu hufanywa open heart surgery siku hizi, watu keti papo ukamfungua kifua papa papa, huna haja ya theater. Ile theater ni kuziwia germs, kupigwa madawa papa pa, bakteria hakuna chote, ukafunguliwa kifua hivi na wewe ukahuangalia. Akafunguliwa papa, aliyefanya ni Jibrili, na maji yenyewe ni maji ya Zamzam. Ma'u Zamzam lima shuriba lah shifau suqmin wa ta'amu tu'min, maji ambayo kwamba ni dawa, maji ambayo kwamba ni shifa, ni kila kitu. Mtume akamwambia haya, panda hapo. Yule Buraki akatia kiwi kidogo, Jibril akamwambia istahi ya Buraki, fanya haya wewe Buraki, hujapandwa na mtu bora zaidi ya huyu. Papa akatulia, na huyu ndo atakaye kupanda wewe peponi. Huyu ndiye akrama rusul, ndiye bwana wa mabwana. Na Jibrili alikuja ala surati hii, alikuja kwa sura zake. Jibrili alikuja kwa sura zake mara mbili au mara tatu. Mara ya kwanza wakati wa ghari Hira, na mara ya pili kwenye Sidratul Muntaha, na mara ya tatu ni hapa Wengine wasema hapa alikuja hivi hivi, lakini riwaya kwamba alikuja ala surati hii na ana mbawa 600 huku 600 huku, na ubawa moja min almashriq ila almaghrib. Utasawiri wewe uko vipi? Papa akaambiwa teremke, ambia teremka, swali huna wapi hapa? Akaambia hapa ni mahali utaguria. Apewa picture sasa, papa, mambo yote utakao kuyapata. Akaambia hapa ni Yathrib, ni Madina Taiba, hapa utaguria na hapa ndio utakufa. Mtume akainuka akaswali rakateni, kenda pap mpaka kwenye shajarati Musa. Akaambia hapa ni wapi? Akaambia hapa ni mti ambao Nabii Musa alipotoka Masri alikuja Madian akaomba, alipokuwa amemkimbia Firauni akasema, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Aliomba dua hiyo. Mtume na akaambia swali pale atabaruk na ile dua ya Nabii Musa. Basi akaona vitu vingi, akafika mpaka mahali akasikia harufu mzuri, akamwambia ni wapi hapa? Akaambia hapa ni kaburi ya Mashitatu binti Firaun, Mashitatu Firaun, mtanajinyele wa binti ya Firauni. Nini hakaya yake? Akaambia huyu mtanajinyele alikuwa akimtana nyele mtoto wa Firauni, akikaanguka kile kihoshi kitana. Unajua kitana? Kitana tusemaje? Komb. Shanuo. Shanuo. Shanuo ni refu. Yule akasema Allah, akamwambia awalaka rabbun ghairu abi, wewe una Mungu asiyekuwa babangu? Akamwambia Mola wangu na Mola wa babako ni huyo Allah. Akaenda akapeleka habari, leo mama ametana nyele, amesema kadhaa. Firauni akamwita akamwambia, wewe una Mola? Akamwambia Rabbi wa rabbuka Allah. Akamwambia mimi ndiye Mungu. Akamwambia la. Akamtia adhabu, akawaita watoto wake na mume wake na wote wakawa wakiri vile alivyofanya mama. Aliitisha sufuria, ukatiwa mafuta, ikawashwa moto, sufuria ikawa moto. Akamtia baba mwanamke yuko vile vile msimamo wake, akatia watoto vile vile, akatukula kitoto kichanga, akatukuliwa yeye, kitoto kichanga kikawatwa. Yule mwanamke atukuliwa tu kwenye sufuria, akazunguka, akamwambia sasa afanya hajua akubali tena, manake mama kwa mtoto. Mtoto akatamka akamwambia, kai wala takaasi fa innaki ala alhaq, itubukize wewe wala usisite, wewe uko kwenye haki. Pap akatubukizwa, kisha na yule mtoto akatubukizwa, wakazikwa. Basi wale ile kaburi Mpaka wakati ule Mtume asikia harufu za kwamba kaburi imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufarun min hufari jahannam. Mtume akafika mpaka karibu na Maqdis, Baitul Maqdis. Alipofika karibu na Baitul Maqdis akaambiwa swali huna, swali hapa, teremka. Akaambiwa hapa ndio kabri ya Nabii Musa. Akamuona Nabii Musa yusalli ala fi kabrihi. Nabii Musa alikatazwa kuingia ndani ya Bait Ardh al-Muqaddasa. Jamaa walimuata Mayahudi. Akamwambia nenda wewe, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun, nenda na Mola wako. Akamba jamaa, udkhulu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ingieni, lakini wapi? Akasema inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhula abadan ma damu fiha. Alipokufa Nabii Musa akazikwa, akaomba afe karibu na Baitul Maqdis, na akafa pale, akazikwa pale kwenye ardhi al-Muqaddasa. Mtume akenda akaswali rakateni. Zote hizi ni kuonesha turathi ni kitu muhimu kwenye Uislamu. Sisi tutaka kuzimaliza turathi zetu, hata wazee wetu watakijua wamezikwa wapi, wamekwenda wapi. Ndio ukazike mtu kama kuzika muhogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka Baitul Laham. Alipofika Baitul Laham, hapa ni mahali alipozaliwa Nabii Isa. Akaambiwa teremka, fasalli huna, swali hapa. Aliposwali aswali, Nabii Isa ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ataka kuonesha nguvu zake. Amemzaa, ametoa kijana bila ya baba, akazaliwa Nabii Musa, Nabii Isa. Ametolewa kijana bila ya baba, bila ya mama, ambao ni Nabii Allah Adam, ili mutakavyokwenda vovote mutakavyofanya, mutakuja na teknolojia yenu, mutakuja na nini, toweni mtoto, fanyeni jambo kubwa mutafanya, mutatukua manii ya mwanamume na manii ya mwanamke, toweni jenu wenyewe. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ni badiu samawati wal ardhi, aanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Baitul Maqdis. Alipoingia Baitul Maqdis, wakaja mitume wote wakateremka, akiangalia awaona madda albasar. Jibrili akawaambia mitume yote, kila mmoja aseme title yake, fadhila zake. Wakainuka, huyu akasema yeye ni Kalimullah, yule akasema ni hivi, yeye ni Khalilullah, yule akasema, akaambia sema. Akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye, kisha akasema mimi ni Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Jibril akamwambia, wa bihadha faddalakum Muhammad, Mtume amewashinda. Kukakimiwa swala, akaswalisha Mtume, akawaswalisha mitume yote, Imamul Anbiya wal Mursalina, mitume yote imekuja pale akawaswalisha. Kukaletwa kinywaji. Alipoletwa kinywaji, akaja malaika akaleta kinywaji, Mtume akaambiwa tague baina ya tembo na maziwa. Mtume akachukua glasi ya maziwa akanywa. Mtume Jibril akamwambia, umepata, umechagua fitra kwa kunywa maziwa, manake ni maumbile kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya safari ndefu amechoka, sasa aanza safari nyingine ya Mi'raj. Hii ni Isra, ni baina ya Makka na Baitul Maqdis. Ikenda Mi'raj, akapanda hatta balagta samaan la yutaru biha wala yusqa ala qadami. Alipanda mbingu, hakuna mbawa za kupandia. La yutaru biha wala yusqa ala qadamin, wala hakuna cha kugusa. Alikuwa namna nyingine. Sasa wakafika mpaka Sidratul Muntaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam muona Jibrili ala suratihi. Sasa akenda mbele, kumradhi, kabla hajafika huku, Jibrili akampeleka kuwa mkuu wa wale mitume, na si mitume yote, ni mitume ambayo kwamba imefanana na ile kazi ambayo kwamba walopata na shida walopata na vitu ambavyo kwamba vimetalakiana na Muhammad. Akenda wingu wa kwanza akapambana na Nabii Allah Adam, abuka Adam. Adam akamwambia ni nani? Akabisha Jibril, akamwambia ni mimi Jibril. Uko na nani? Niko na Muhammad. Akasema ni'mal maji'u jaa. Akaenda akapambana na Adam. Adam awwalul anbiya'i, tujua kwanza, wa awwalul abai, ndio baba wa kwanza, wa huwa aslul, yeye ndiye asili, ikawa lazima ende pale, yule ndiye asili. Kisha akaenda kwa nabii, wingu wa pili akaenda kwa Nabii Isa. Kwa nini Nabii Isa? Kwa sababu baada yake ikawa ni Muhammad, baada ya Nabii Isa. Na alipata mengi Nabii Isa katika mitihani ya kutaka kuuawa, kama yeye mtume kutaka kuuawa. Wa Yahya, Isa na Yahya, na Yahya akauawa haswa. Na yeye Makureshi walikuwa wataka kumuua, watu 40 wamekwenda nyumbani kwake Ili akitoka watu wote wale 40 wampige dharba moja afe. Lakini wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ni mzuri wa kupindua zitimbi. Alipotoka hapo akaenda kwa Yusuf. Yusuf apewa mfano wa Yusuf vile alivyofanywa na ndugu zake. Ameshikwa akatiwa kisimani, akatoka mgeni, akatukuliwa, akaenda akauzwa, akawa mtumwa, akaingia kwenye nyumba ya ufalume, akawa mkubwa, kisha akamalizikia jela, kisha akapanda akawa mkubwa kabisa, kutoka chini mpaka juu. Wewe utapata zitimbi na watu wako, utapata zitimbi kwa watu wako. Kina Abu Lahab watakwambia huwa al-abtar, watakwambia wewe ni majnun, watakwambia wewe mwendawazimu, watakwambia wewe ni mganga, kila aina ya mambo yatakupata. Yusuf aliwasamehe ndugu zake wote, na yeye mtume alipoingia Fathi Maka aliwaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, wale wakamwambia akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu ambaye mtakatifu, ndugu mwema. Akasema nitasema kama alivyosema Yusuf, la tathriba alaikum alyawm, na hakuna kitu cha kuwafanya sasa, nawasamehe nyote. Akenda kwa Idris. Idris Mwenyezi Mungu alimnusuru, ni mtume peke yake aliyokufa juu kule. Malakul Maut alimfisha yeye huko juu kule. Mwenyezi Mungu akamwambia warafa'nahu makanan aliya. Angalia alivyojitopotolea mpaka Mwenyezi Mungu akamuokoa, akamfisha juu, kisha amwambia warafa'na, na wewe utapanda, na wewe warafa'na laka dhikrak. Akafika akamuona Harun. Harun alikuwa ni mtu apendwa sana na watu wake, na wewe utakuwa wapendwa na watu wako kama huyu. Akafika akamuona Nabii Musa. Nabii Musa aliingiwa na ghibta alipomuona Muhammad. Ghibta ni kupenda kitu na wewe ukipate kama yeye, kitu kizuri. Ukamuona mtu amepewa mali na wewe ukatamani upate mali uyatumie kama yule anavyotumia. Sikuhusudu. Mtu ana power, azitumia power kwa njia mzuri, na wewe ukutamani. Akamuona yule, kijana huyu amepata utukufu namna hii. Basi akenda akapambana na Ibrahim, na ametegemea ila Baitul Maamur. Ibrahimu yule ambaye kwamba ndiye babu yake, Ibrahimu yule ndo aliyeweka manasikul haji, na yeye akawa yeye aambiwe waadhin fi nasi bil haji yatuka ila rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq.
Baada ya kuona mitume yote hiyo, akaoneshwa pepo na akaoneshwa moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Sidratul Muntaha, akimwangalia Jibrili hamuoni Jibrili. Ah, ya Jibril, afi hadha almakan, mahali kama hapa mtu humwata rafiki yake? Akamwambia, mimi nikipenda nikisongea nitateketea, wewe ukisongea utapasua. Alifika mahali Jibrili hawezi fika, kuonesha mtume utukufu wake ni mkubwa sana. Mitume haikufika wala Jibrili hakufika mahali yuko yeye na Mwenyezi Mungu. Fa auha ila abdihi ma auha fakana kaba kausaini au adna, alikuwa kama ile mtu ule uta na chembe vile karibu, bampa tu bampa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mtume akamwamkia Mwenyezi Mungu sujudu pale, akasema attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, salamu alaika, salamu ndako wewe, ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, asemaye ni Mungu. Ayuhan nabii ameambiwa na Mungu, si kwamba ni sisi twamwambia. Mwenyezi Mungu ambaye wewe ni mtukufu wa daraja. Kisha watu wengine kwamba mtume ni kama mtu. Babako huwezi kusema ni kama mtu, kama ni tashbihi. Ukisema hili ni kama gari, maanake ushalitukana, si gari. Ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, tena na rehma Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka ya Mwenyezi Mungu. Aisema maneno hayo ni Mungu amwambia mtume wake. Jibrili asikia maneno haya kwa nde kwenye spika, hanko pale msikitini, naye akapiga kelele akasema salamu alaina, na salamu ndetu sisi malaika, wa ala ibadillahi salihina, na waja wema pia. Mungu akasema salamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibril akasema salamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mwenyezi akainua kiswa uso wake, Mwenyezi Mungu akampa tunu, akamwambia wewe nitakufufua, wabaathu maqama mahmuda, utapewa turufu mtu mwingine yoyote apewi, utasamesha, utapata nafasi ya kuwasamehe watu wako wote. Shafaatul udhma. Akapewa, akapewa, akaambia kisha Mwenyezi Mungu, la sawfa yutika rabbuka fatardha, utapewa utakacho. Mazia ya mtume ni makubwa sana. Ndo Israi na Miraji, watu wasema, wanazuoni wasema kwamba wakati huu ilikuwa ni bora kushinda chochote kwa mtume, kwa sababu amepata title ambayo kwamba hakupewa mtu mwingine yoyote. Akarudi amepewa swala 50, akazitukua. Akifika Nabii Musa amngojea. Nabii Musa ataka kumuona, yeye hajamuona Mungu sura hivi ilivyo. Akimwangalia ile nuru, Akamwambia, je, umepewa nini? Akamwambia, nimepewa swala 50. Akamwambia, rudi, mimi zangu mbili tu watu zimewashinda, wewe 50. Sasa Musa atakarudi ili akirudi tena apate tena kumuona, manake sasa akitorudi atakwenda zake, hatomuona tena Nabii Musa. Nabii Musa hatomuona tena Mtume Muhammad, na ataka ile nuru aione saa zote, na hawezi kumwambia keti hapa. Akarudi akamwambia, nikhafifishia 50 ni nyingi. Mwenyezi Mungu akamwambia 25. Akarudi kwa Nabii Musa, Nabii Musa, vipi, mambo gani? Anambia 25. Nyingi hizo. Mpaka mara tatu akaambiwa basi ni swala tano, ujira wa 50, thawabu zake ni zile zile za 50. Akarudi akamwambia hata hizo bwana. Ambia basi Mwenyezi Mungu ashasema basi, ashafunga. Akateremka Mtume akasikilia Maka asubuhi twaikatakata. Alipofika Maka, Jibril Abu Jahl amwambia Muhammad, mbona uko namna hii? Kuna habari mpya? Kaambia kiko habari. Na habari gani? Usriya bi laila, jana nilikuwa na Baitul Maqdis. Na umeamka na sisi. Sasa Muhammad hapo umefika kingi. Akawaita watu, ndo msikizeni huyu bwana. Watu wakaoni kofi tena, hey, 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 breaking news tena hapo, zikaja yakaja ma Twitter ama nini, yakaja ma TikTok, kila moja zatangazwa kila mahali, habari mpya kali hiyo. Akamwambia watu wakaja pale, akaendewa Abubakar, maana Muhammad adai kadhaa. Abubakar akamwambia amesema hivyo. Akamwambia mimi nitaamini zaidi akiniambia habari za mbinguni, mimi nitaamini. Akawa wale mtume hakuambia mimi nimekwenda mbinguni, lakini Abubakar akaamini za mbinguni kabla, ndo akaitwa Siddiq, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Ndo mtume akasema lau zina imani Abubakar bi imani al-umma la rajahat imanu Abubakar, lau yapimwa ile imani, manake alikubali mapema sana. Wale wakaja watu wakamwambia Muhammad, hebu tuambie, wakujua Baitul Maqdis wao, akamwambia hebu tuelezee Baitul Maqdis iko vipi. Mtume amekwenda Baitul Maqdis, hakwenda kuangalia milango na madirisha, ambia sifna nal bait pap, Mwenyezi Mungu akaileta pap kisahani hivi pap. Maanake ilikuwa wewe waingia msikiti siku zote. Ali, kuna milango mingapi hapa? Kuna madirisha mangapi? Sisi tuje msikitini hatuhesabu madirisha bwana. Hatukuja kuhesabu madirisha bwana. Sasa mtume hakwenda Baitul Maqdis kwenda kuangalia milango na madirisha, bali wakaombea siflana albayt pap, akaanza kuwasifia baban baban, mlango baada mlango. Jamaa akasema ama sifa za kweli, lakini mwenye kusifu ni mrongo. Tuambie habari ya msafara. Kulikuwa na msafara waja na mtume alipambana nao, akaambia amepambana nao ngamia watatu sio wawili na rangi kadha kadha. Wataingia lini? Wataingia Jumatano jioni. Kaangalia ule msafara vup, basi uketi wangu Jumatano, watu wote wameketi waangalia, mara wasema jua lato, hakuna msafara. Mmoja asema ule msafara waingia.
Lakini pia wasiamini wengine. Hiyo ndio ilikuwa Israi na Miraji ya Mtume. Tumeeleza kwa njia ya kutabaruk, tumeeleza kuonesha utukufu, na imekuwa ni isharatan wa bisharatan, ni ishara min almasjid ila almasjid, kwamba utakombolewa msikiti. Wakati wa Saidna Umar ilikuja ikakombolewa, wakati wa Salahuddin al-Ayyubi ikakombolewa, na sasa itakombolewa, watatolewa Mayahudi, utarudi. Ile ni ardhi takatifu, ardhi ambayo kwamba ni ya mitume mitakatifu, ni ardhi sisi ni akhasi zaidi kuliko wao. Nabii Suleimani aliomba kwamba ijalie hii msikiti hunu mwenye kuja akaja kwa safari ya kuja mpaka hapa kwenye Masjid al-Aqsa akaswali rakateni, kwa kuwa amekuja kwa kuswali tu, basi kharaja min dhunubihi ila yomi, ila kayomi waladatu ummu. Basi na Abdullah bin Umar ni mmoja katika masahaba, alifunga safari akatoka kutoka Madina kwenda mpaka Baitul Maqdis, akenda hata kunywa maji akasema siwezi kunywa, mimi nimekusudia kuswali tu, baada ya kuswali ndo nitafanya, lakini msikitini siwezi kufanya jambo lote, kwa sababu Nabii Suleimani aliomba ili mwenye kuswali, mwenye kusafiri akaenda akaswali rakateni akatoka kule, basi kharaja min dhunubihi kayomi waladatu ummu. Na inshallah itarudi kwenye mikono wa Waislamu, na dalili ziko nyingi sana, na twayaona mambo yanavyokuwa. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hakuna mkubwa zaidi ya Mungu, hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Sisi huwa tunapupa sana, lakini Mwenyezi Mungu ajua, na Mwenyezi Mungu ameweza kuandalia. Sisi tumwombe Mungu na sisi tuwe tutashuhudia, iwe na sisi tushuhudie tu ile Baitul Maqdis iwe tini ya tahti ya Waislamu. Wa bihadha wassalamu alaikum wa ila hadrati Nabi Muhammad al-Mustafa